Nashindwa, siwezi kumsamehe Maria tena.
Mwanangu, mimi ndo ninakuaminia wewe, mtoto wa kiume. Yule mke wako umeamua kubadilisha dini, najua mwanangu unampenda. Kwa hiyo kama unampenda, vitu vingine anavyofanya vikiwa vibaya tunamkanya, tunakaa sawa, tunaendelea naye. Yule mtoto unamjua baba ana, mimi ndo mama yake. Kwa hiyo hili swala tunalimaliza mimi na wewe mwanangu. Chonde chonde mwanangu. Hebu nisikilize na mimi nilivyokuja mwanangu.
Mama, kwa heshima yako, ni kweli nafsi yangu bado inamwaza na kumpenda Maria sana, lakini kila nikikumbuka, kila nikiwaza ile video kwenye simu, nahisi kupata ghadhabu, napata hisia mbaya juu ya Maria. Yaani ni kama napata nusu uchizi hivi. Hii hali itachukua muda mwingi sana kutoweka, na ndio maana siwezi kumsamehe Maria nashindwa yani.
Sawa mwanangu, sio ulikuwa unampenda Maria, bado unampenda. Mimi najua hilo, bado unampenda. Ila kwa vituko vyake alivyokufanyia ndo anakuchukiza. Na mimi bado msimamo wangu narudi pale pale. Naomba msamehe mwanangu. Nyinyi bado wadogo, mnataka kujenga taifa. Sisi wenyewe tunakutegemeeni nyinyi. Je, nyinyi ndio mkija kugombana na sisi inakuwaje?
Sawa mama, wewe nenda uwe nyumbani. Nadhani pale ni kwetu, pale ni kwangu pia.
Ndio.
Mimi nitafika nyumbani wakati wote, pia nitaongea na wewe, itakuwa hivyo. Nadhani uwe na amani.
Basi sawa mwanangu. Ila mimi ninachokuomba ndio hivyo. Kaa fikiria, mimi naomba yaishi. Mkae na mimi niwe na amani. Mpaka dakika sasa mwanangu sina amani. Usichukulie muda sana. Kaa fikiria mtakume mwanangu, msamehe Maria. Umenielewa mwanangu? Mimi naondoka tena, naenda nyumbani.
Maria, umepona hapa
Napakumbuka.
na pale juu?
Napakumbuka pia.
Vizuri. Na je, kwenye akili yako unakumbuka nini zaidi?
Hapa nakumbuka ndo siku ya kwanza ambayo ulinionea hapa njiani. Na ndo tulianza mahusiano hiyo siku. Pengine siku tulikuwa tuna furaha, huwa tunakuja hapa.
Sawa. Akili yako ina kumbukumbu sana. Unakumbuka siku ambayo tumekutana hapa, ilikuwa ni siku ya furaha. Lakini tazama leo hii, furaha yote imetoweka. Simu ambayo ilikuwa ni sehemu ya historia imefutika ndani ya usiku mmoja tu. Ona Maria, imepotea, haipo tena.
Mume wangu, haya mambo si tumeshaongea, nimeshakuomba msamaha mume wangu. Na nimeshamuomba hadi mama amekuja kuomba msamaha. Nisamehe mume wangu.
Mwanamke ambaye nilimpenda sana, nilimthamini na kumjali. Nikaamini kwamba utakuwa furaha penye huzuni, lakini umekuwa chanzo cha huzuni kwangu. Ona, yani leo hii umekuwa tofauti. Yani tujenga historia ambayo imeharibika kwa sasa. Yani ndani ya usiku mmoja umetumia mambo mengi kwa pamoja. Tazama Maria, kwanza ulimdanganya kwamba unaenda kwenye party, lakini pili ukanisaliti, na tatu umekuwa sehemu ya mtu ambaye amenipa huzuni. Nashindwa kukuelewa.
Kweli mume wangu unachozungumza, lakini pia mume wangu nimeshakuomba sana msamaha, naomba unisamehe. Najua ni ngumu sana kunielewa, lakini mimi nakuomba tu mume wangu unisamehe, maisha mengine yaendelee.
Maria, imekuwa kwa wepesi sana unaponiomba msamaha. Yaani nashindwa kukuelewa, lakini hata mimi pia ndani ya moyo wangu natamani kukusamehe, ila nashindwa, moyo unakataa. Umekuwa mgumu sana kusema kwamba sasa nimekusamehe. Lakini hii yote umetaka wewe mwenyewe. Na sijui ulifikiria nini.
Kweli mume wangu unachokiongea, mimi nakuomba tu unisamehe. Nakuomba.
Sawa. Basi baki hapa, angalia mazingira, vuta kumbukumbu, alafu waza na kufikiri kwamba nilikupenda, ila kwa sasa mapenzi yamepungua sana kwako.
Diki, mume wangu, unaenda wapi sasa? Njoo basi tuzungumze.
Ni kama utani tu, alisema kwamba aenda kwenye pati ya rafiki yake. Ujue mpaka sasa sipo sawa kabisa.
Kwa nini upo sawa tena?
Kwa tukio ambalo imetokea hili, kiukweli limenifedhesha sana, limeniumiza sana mimi.
Mimi najua ndugu yangu kwamba nimekufedhesha na nimekuumiza. Najua kwamba mpaka sasa hivi katika akili yako huko sawa kabisa. Labda ulikuwa unataka kusema.
Hii pia sijui, kwa sababu yeye anasema kwamba hakuwa yeye, ile ilikuwa ni pombe, alikuwa amelewa tu.
Ndugu yangu, ninakushangaza sana. Ndio tukupa yale mambo ya Delila na Samson. Ndugu yangu, kwa nini unakuwa unaongopewa ongopewa sana? Yaani pombe ndio imechukua hivyo kweli?
Hapana, sio hivyo, kwa sababu yeye alisema kwamba anaenda kwenye pati ya rafiki yake, na mimi kama mume nikamruhusu. Sasa nashangaa kesho asubuhi tukio la ajabu linatokea. Yaani mimi mke wangu wa kutuli kwenye mitandao kiasi hicho.
Mimi siamini katika kutrend, ila pia naamini kwamba shemeji amefanya makosa, na kama amekwambia yeye kwamba zilikuwa akili za pombe, basi ziangalie katika akili za pombe, usimwangalie katika kutrend, usimwangalie katika vitu vingine. Mimi natumaini ndugu yangu wewe ni mtu ambao unampenda sana shemeji yako.
Mimi nakwambia hivi, yaani nimechoka. Yaani kama inawezekana yule demu nimpige tu chini, kwa sababu siwezi kukaa na mwanamke ambaye thamani yake haitambui, mwenyewe pia hajijui yeye ni nani. Yaani ninapotembea watu wananiangalia mimi, unaona kama pale mnaangalia video za mke wangu, na pia umekaa tu unashirika pamoja. Yaani sielewi nifanye nini.
Najua umeumia. Usichukue maamuzi mabaya. Nakuomba usichukue maamuzi mabaya kabisa. Mifano mingi inatolewa kwamba mtu anachukua maamuzi mabaya, anajiua, anakunywa pombe nyingi, analewa, anazima hivyo. Lakini nakuomba ndugu yangu usichukue maamuzi mabaya. Nakuomba please.
Mimi siwezi kwa kweli, siwezi kuvumilia kwenye hili.
Yaani sio kusema tu. Sio kusema tu. Unajua mambo gani unayopitia wewe. Nakuomba please usimwache. Najua unaumia. Na hii sio ya kipolepole kwamba maumivu unaweza ukayachukua tu ukayahifadhi, ukayakubali tu jinsi yalivyo. Wewe unaumia na unapitia kipindi kigumu, inahitaji faraja, inahitaji amani ya moyo wako uwepo, tulizo la moyo wako liwepo. Ndio maana kusihi ndugu yangu, nitakupa nawe bega kwa bega. Ila please nakuomba usimwache.
Sawa. Sorry sana bro. Mimi nadhani kwamba hunifahamu na yeye pia sikufahamu sana, lakini nilikufahamu kupitia video ya wewe ukiwa na mke wangu. Labda ilikuwaje mpaka ikawa vile?
Kwanza sielewi bro unaongea nini? Unazungumzia nini? Yaani video mimi na mke wako, video ipi? Kwani mimi ni msanii?
Hapana, sina maana hiyo. Namaanisha ni video ya utupu kati ya wewe na mke wangu Maria.
Mke wako Maria? Yaani Maria kivipi? Yaani sijakuelewa bado. Yaani mke wako Maria mara video ya utupu sijui mtandaoni. Yaani unazungumzia nini? Sijakuelewa bado unazungumzia nini?
Sawa, labda inawezekana kuna watu wengi ambao upo nao, labda ni kweli kuna wanawake wengi ambao unatembea nao. Sipingi hiyo, inawezekana ikawa ni hivyo. Mimi namzungumzia Maria ambaye mimi ni mke wangu. Ni mfupi, mweusi, ana umbo zuri hivi, ni mrembo by the way.
Kumbe unamzungumzia udem Maria? Maria wewe ni mke wako?
Ndio, ni mke wangu halali wa ndoa.
Sikia bro. Labda nikwambie tu kitu. Ujue muda mwingine mnachukuaga mademu wenye tamaa sana. Alafu siwezi jua ni kwa nini amefanya vile. Labda haumpi pesa au labda haumfikishi au uko busy, sijajua ni nini. Lakini kwa upande wangu mimi sijaona tatizo. Mimi mbona naona fresh tu.
Na ukitazama Video imetrend, watu kibao kwenye simu zao wamemuona mke wangu, lakini chanzo ya yote ni wewe. Unaposema kwamba ni tamaa ama ni matatizo ama simfikishi ama kumridhisha, inawezekana, lakini kwani umefanya vile? Umenidhalilisha sana, mimi nimeumizwa.
Kupitia huyo Maria ambaye unayemzungumzia, naishi maisha mazuri, nimekuwa star. Baadhi ya watu kibao wanakuja ili mradi niwe balozi katika makampuni yao. Sijui umenielewa. Pia nikwambie tu kitu kimoja kwa kile kitu ambacho nimekifanya na nilivyopost video imeenda sana. Huwezi amini nimeongeza followers wengi sana Instagram. Watu wengi sana wananifuatilia kupitia ile video. Sio, umenielewa?
Oya baba, sikia. Oya, umesikia? Nikwambie tu kitu. Lazima sheria ichukue mkondo wake. Lazima ile swala serikali iingilie kati na kutahadhari tu.
Sikia, hatua za kiserikali wangechukua watu wengi sana kuhusu hizo issue. Labda nikwambie tu kitu kimoja, umetumia muda wangu mwingi sana. Alafu pia isitoshe na mambo mengi sana ya kuyafanya. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, kama ulikuwa una issue za kufanya saa hizi ungeenda tu, kwa sababu hauna kitu ambacho utaongea mimi nitakuelewa. Okay, poa. Goodbye.
Mama, mimi nashukuru sana.
Karibu mwanangu.
Asante. Niseme tu kwamba mama, nilikaa nikafikiri kama jinsi tulivyoongea kwamba ameniambia nikae nifikirie kisha nitoe jibu.
Ndio.
Nimekaa na nimefikiria kama jinsi ulivyoniambia nifikirie. Baada ya kufikiri nikaona kwamba mimi na Maria ifike mwisho, kila mtu akae upande wake, kwa sababu kila ninapokaa na Maria akili bado ile tukio bado inakuja na rejelea. Kwa hiyo nakuwa naishi na mazonge, naishi na sonono ndani ya moyo. Kwa hiyo sitoweza kukaa karibu na Maria. Mimi na Maria ifike mwisho, kila mtu afanye maisha yake mengine. Hilo namba moja. Lakini kibaya zaidi ni wewe mama kuwa ndani ya huu usaliti,
Kivipi?
kwa sababu mama na Maria mmenificha kuwa huyu Maria ana mtoto, mkasema kwamba huyu binti kwa maana ya Maria ni yeye tu. Sasa nikiunganisha hii siri ambayo mmeificha, hii siri ambayo mmeificha ya mtoto na tukio la video, umeshiriki mama wangu kwenye tukio hili.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja baba. Toka mahusiano yako na mwanangu Maria ushakuniuliza hata siku moja kusemekana mama eti mwanao Maria ana mtoto? Ushakuniuliza?
Sijawahi kukuuliza
Kwa sababu naona kama unataka kunitusi kuniambia mimi na mwanangu tunashiriki. Kwa sababu swala hili wewe na mkeo. Mkeo ndio kukwambia mimi mume wangu ingawa tunatoana na mtoto. Mimi najua mkeo kashakwambia. Kwa hiyo ukiniambia kama nashiriki, unanikosea mwanangu.
sana kukosea Maria. Kwa hiyo kuwa wazi tangu mwanzo. Yaani hili swala la pili limesiliba haswa kwenye moyo wangu, kwenye jeraha la mwanzo la video, pale pale kwenye kidonda. Alafu unasema nakupenda, nakupenda sana, huku huku una siri, huku unanisaliti. Yaani ni shida, nateseka na mapenzi, nateseka na mapenzi. Naomba Maria ifike mwisho. Msamaha wako mimi siutaki. Hata ukiomba msamaha sitakusamehe tena. Ni heri nikae peke yangu, nilie peke yangu, yaani niishi peke yangu, nipate nafuu. Nafuu yangu ya moyo niipate nikiwa mwenyewe.
Baba usimalize maneno. Unataka kumwacha Maria kwa sababu wewe mtoto? Kama kuna kosa lile lile.
Yote kwa pamoja.